Wa timu ya Kakamega Homeboyz Shami Mwinyi Kibwana ametajwa mchezaji bora wa mwezi Julai kwenye ligi kuu ya soka humo nchini baada ya kuisaidia timu hiyo yenye makao yake mjini Kakamega kunawiri. Kiungo huyo alifunga mabao 8 katika mechi 6 ambapo Homeboyz ilishinda mechi 5 kati ya 6 ilizoshiriki huku ikitoka sare mara moja.
Shami Mwinyi alianza mwezi Julai na mabao mawili katika ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ulinzi Stars jijini Nakuru, huku akimsaidia Alan Wanga kufunga bao la tatu. Aidha, aliendeleza msururu wa matokeo bora huku akifunga bao moja katika ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Nzoia Sugar. Shami alishindwa kufunga katika mechi mbili zilizofuatia dhidi ya Wazito na Sofapaka, lakini akajirejeshea hadhi kwa kufunga mabao matatu katika ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Kariobangi Sharks.
Nilianza na low, niko na injury ya Achilles, broken shoulder, so niko na struggle na injuries, but mindset of everything, mentality, kuadjust na situation na kupick it from where you left.
Mshambulizi wa Sharks Eric Kapaito alimaliza wa pili baada ya kunawiri mwezi huo, naye David Simiyu wa KCB akamaliza katika nafasi ya tatu. Wakati huo huo, mkufunzi wa Homeboyz Nicholas Muyoti ametajwa kocha bora mwezi huo huo baada ya kuisaidia kunawiri.
Kwanza kabisa tulikuwa tumeenda kwa run mbaya sana na ilifika time ambayo wachezaji ilibidi waamke. Nashukuru hiyo mwezi tulicheza kwa level lingine tofauti sana, tulipiga mabao mengi na I think tungeendelea hivyo mpaka tumalize ligi, nadhani tungekuwa hapo namba 2, namba 3, lakini haikufanyika hivyo though. Hiyo effort ambayo waliweka, I think ndio leo nimesimama hapa na pata hii award.
Muyoti alimpiku mwenzake wa Ulinzi Stars Benjamin Nyangweso na Francis Kimanzi anayefunza Wazito.